Sijaona, yani sioni, sielewi, yani nimevurugwa.
Wewe fanya kama vile umeona yani.
Mimi sijaona. Mimi sijaona. Kenyenye una umri gani? Basi tuje hapo, una umri gani? Ndio tutaweza kuelewa, tutajiongeza. Kenyenye una umri gani?
Ana watoto wangapi?
Na umri mkubwa tu.
Miaka mingapi kama?
Ana miaka mingi, yani na miaka kama hiyo.
Aya, uko kwenye stage ipi, ya pili, ya tatu, ya nne? Nikizungumza ya pili maana yake ni 20 na ya tatu 30 na 4 40 na au 10 na.
Inategemea.
Sasa inategemea na nini?
Una watoto?
Una watoto eti anasema?
Una watoto?
Kwani wewe umuone la mama hapa?
La mama. Kwa hiyo ndio chombo yako Kanyenyo?
Baby.
Huu ndio chombo yako?
Bebi yake bebi.
Huo ndo la mama.
Ndo la mama huyo.
We, mlikutana vipi na la mama mpaka mkaingia kwenye mahusiano?
Asi tulikutana hivyo hivyo kwenye kizazi oji.
Aise.
Kwenye kizazi oji. Na mna muda gani toka mmekuwa kwenye na umekuwa na la mama?
Tuna muda mrefu tu.
Miaka mingapi?
Na miaka kama yote, yani miaka ambayo inadumu.
Miaka ambayo inadumu.
Na mtegemei kuachana.
Wala hata.
Okay.
Hamwezi achana.
Zawadi gani ulimpatia Valentine hii la mama?
Ehe.
Yani la mama alimpatia zawadi kubwa sana.
Zawadi gani sasa wewe kila kitu utaji bobu? Zawadi gani kubwa?
Ya ndani ni siri.
Ni siri.
Ni ai
Ni siri.
Haisemwagi, yani hiyo ni siri.
ni si. Au la mama mwenyewe anaweza aongee.
Anaweza akaongea tu.
Beti la
Dipa, tuambie zawadi kweli.
Alinipa zawadi. Mayai ya dragon.
Mayai, ongea hapa kwenye mic kidogo, Mayai Dragon.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwanza ulikutana nao vipi na nini? Of course mna represent A-Town na nini.
Arusha ya
Kuweza pia mmefanya ngoma pia na Kizazi OG au
Shalom.
Yeah, yeah.
sio bana eh? Ye ngoma mpya. Ilikuwaje mpaka hii link up ikatokea?
Kwa kweli ukisikia Arusha kuna wadudu, tulikutana kwenye ududuni sasa. Yaani kwenye ududu fulani tu wa shuga tukakutana. Yeah, kwa hiyo pia Kizazi G wanafanya vizuri kwenye music lakini pia kwenye comedy. Yeah, na kama mnavyoona kwenye ngoma pia wametisha. Kwa hiyo kwenye masuala ya mafekechetronics, yani ni watu wasiwazi. Yaani hapa unacheka mpaka asubuhi alafu ukiamka unakula mangoma.
Oh yeah. So ye
Wako wangapi? Wako watatu, sio?
Wanne.
wako pamoja na nani, na Kenyo?
Wako wanne.
Sema watatu na nyongeza sasa.
Kanyenyo?
Ye ni rap au ni
Watatu
Yaani wako
nani?
na nyongeza.
watatu na nyongeza.
Ye ni rap au ni nani? Ana rap.
Kenya. Kenya anafanya kila kitu.
Unaweza kwa rap, si ndio? HD, we gotta do some right here, man.
Mi before hata hajarabu natamani tu hata nichekeshe. Sasa anafanya pia comedy.
Cheka.
We gotta do some right here.
Kenyenyo anamwangalia kwanza la mama kwamba nifanye au nisifanye.
Mambo ya go ahead.
Dipa, hebu ongea naye hapo.
Kenya unataka kurap, unataka kuwachekesha tu. Au wachekee tu hata fresh. Wapigie ile kicheko yako moja ya kivampire ile. Ile inaweza ikawamaliza kidogo.
Usikate, sana piga cheko la jero, wape la buku.
Wape la buku.
Wape la buku kabisa la uzito, lile la uzito kabisa.
Ile lenyewe.
Sasa kushikia iPhone yako.
Sio kadondosha
Sio ukaangusha, maana hiyo kicheko ni
Ana iPhone.
Na iPhone macho manne.
fezea.
Kicheko na fezea.
Hiyo kicheko. Chekesha mwana.
Kenyenyo twende. Ndo tayari?
Mbona kama unatuenjoy? Sasa la buku.
Wapigisha mavicheko Kenya vipi halo?
Piga cheko la buku chali yangu, wapige cheko la buku, cheko la uhakika.
Tayari.
La nusu nusu hajaona maokoto ni.
Ana kilo ngapi?
Akiona maokoto anaongeza.
Akiona
Hivi
Ana kilo ngapi?
maokoto hajachangamka ni maokoto.
Kenya sasa hivi una kilo ngapi?
Una kilo ngapi?
Sasa ile nimembeba alikuwa anacheza kwenye ilikuwa ngapi Kenya? Hamna, tuseme mifuko miwili ya cement.
Mifuko miwili ya simenti.
Ndo uzito wake.
Ndio uzito wake. Unyama sana. Dipa
Sasa hivi
Idea.
Rato.
naenda karibia mitatu maana najua rasta nazo zinakuwa na nikimbiza.
Afu hiyo kitambi unamlisha vizuri kweli yani. Maana hiyo kitambi.
Of course Ratonation tena.
Hatari sana.
Hiyo mayai ya dragon sijui kwenye hiyo sayari mnaendaga saa ngapi?
Ala.
Maana kila saa tunaona sijui sayarini mnaenda saa ngapi?
Nataka tuongelee Vato Nation kama ambavyo umesema, lakini pia Rato
Rato Nation
Ratonation.
Nation I mean,
ya.
Rara.
Rato Nation I mean. Ukizungumzia uwekezaji kwenye mziki wa hip hop ndio kitu ambacho wakati mwingine inaonekana sio rahisi sana kuona rappers anaweza kawekeza kama hivi ambavyo unawekeza kwenye branding na nini. Na of course rapper kama Wakazi aliongelea, nadhani comment yake uliiona kwamba ukizungumzia swag na muonekano kwako ndo kitu ambacho unazingatia sana. Ndo na take time sana pia kwenye look yako na kila kitu.
Hii naweza nikasema ni God made product. Yaani ni kitu ambacho nimekuwa nacho.
Yaani situmii hata muda mwingi kwa sababu akili yangu ina click chap chap tin tin tin. Alafu pia mimi kingine naweza kusema I'm an artist in deep in a huge way kwa sababu mimi na design kuanzia muonekano nguo, ndo maana na Rato collection naonaga wanapendeza kina Uwoya kina nani. Lakini pia na hairstyle, my brand hair it's called Ratomale Locks. Kipigwa yani unatoka OG. Lakini pia na Django Span nimeitengeneza kidesign ya kijango. Yani ukija art in everywhere, everything. Kwa hiyo ile naona ndio ilionisababisha inanifanyia wepesi katika kila kitu. Sihangaiki, yani ninapiga tu tin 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 kwa sababu tayari kitu kiko kwenye damu. Situmii nguvu nyingi.
Okay.
Yeah.
Yeah, hivi hujawahi kufikiria kufanya mkono ngoma na rappers ambao wako kwenye game wa kike?
Inaweza, ni kitu ambacho kinawezekana. Sema sijawahi kukaa ile kusema ndo nataka kufanya hivyo ya.
Kuna mitazamo though, watu wanakuwaga wanaona ni kama ngumu kwa rappers kukutana, especially wa kike, kufanya project ya pamoja. Umeshakutana na challenge kama hizo? Au feelings kama hizo sometimes zinakuja?
Sio tu kwa rappers, ni kwa wasanii wengi wa kike, ni collab chache sana hata nyie mnaona zinafanyika wasanii wa kike kwa wa kike. Naonaga inakuwaga ngumu mameyusho au mwingine labda kujikuta sana mavitu kama hayo, mtu unaona haya nini. Mimi mwenyewe kombe lenyewe kombe. Kwa hiyo lazima unakuta una mind business zako, unafanya mitikasi yako ambao ni kibongo bongo wanaona ni issue sana, lakini kumbe ni kitendo cha kugawana mafans. Maana mpaka mtu kaa kwenye brand pia una watu wako, tugawane, lakini pia kwa ajili ya kusababisha mziki uishi.
Yeah.
Baadaye ma way back nini watu ukija kusikiliza unaona si ile kipindi ilikuwa hivi na hivi. Sasa wengi wasanii wa bongo hawatengenezi historia ya muziki yao, maisha yao na kila kitu, yani hawaweki ikawa story ambayo ukisikiliza unapata mwendelezo wa kuendelea kusikiliza, kuona na vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio the same kwenye branding pia ndio hivyo, inakuta wanafanya vitu vya kujirudia kila siku, kwa hiyo unakuta unamchoka. Ndio maana msanii kama mimi siishi Bongo, naishi Chuga.
Oh yeah.
Lakini nikiamua kukaa kwenye media hapo nikaliza moto nikiwa Chuga na Bongo, watu wakatrendisha mambo ikaenda, wakawa kwenye simu kila saa ni Rato Nation, easy way. Kwa sababu tayari tume make in that way.
Oh yeah.
Okay.
So nobody can stop that, nobody can break that. Yani ni moto inalia, ni turu juu ya ngeu.
Oh yeah.
Okay.
Turu yangu.
Natamani kujua idea ya hii ngoma yako mpya Shalom ilikuja vipi, kwa sababu nimeona pia hata kwenye upande wa comments watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza like hii idea ya Shalom imekuja vipi, kwa sababu mbadilika sana tofauti labda na ngoma zako nyingine za nyuma ambazo zimepita, na wengine wanaenda mbali zaidi wanaona au ule ushikaji na Irene Uwoya. Sasa hizi Irene Uwoya anaonekana ana preach, ana wahubiria watu neno la Mungu na nini, then Deeper anakuja huku tena akakutana na ngoma ya dini, so watu kama wana connect dot. Idea imekuja vipi?
Idea ni kwa sababu pia mimi ni mchungaji kuanzia kuzaliwa.
Okay.
Unajua. Yaani mimi pia naweza kumanage makondoo kadhaa wakakaa kwenye zizi vizuri na wakafanya vile inavyotakiwa kufanyika na mbinguni tukaenda.
Okay.
Ndio maana tukaona kwa upande wa wadudu, kwa sababu nafanya collab nao, niliona pia in this way Shalom is my thing. Alafu pia mimi I believe in God na mambo yangu mengi kwenye mitikasi yangu ya maisha kwa kweli ni Shalom Shalox. Kwa hiyo nikaona yeah, it's a good thing. Lakini Rankada pia anafanya dancehall. Na si mimi ukijua I'm a queen of dancehall. Kwa hiyo nikaona kwa sababu pia ni kipaji kingine cha kukisupport na kukileta mikononi, ni vizuri pia tukipiga kishalox, kwa sababu watu wengi wanahisi wadudu ni wahuni tu. Wanahisi kama wanaga mitikasi nyingine, hawamjui Sagodi wala nini, ila wadudu wachuga, wahuni wachuga wanasali kinyama.
Okay.
Yaani hata akienda kwenye mitikasi yake lazima apige goti amwambie Sagodi, huku nakoenda huku baba, nifungulie manjia nifanyie mawepesi.
Oh yeah. And that's the same thing ambao ulifanya siku ya Easter. Niliona kuna picha ulishare, ulipost, then ukaandika like he's risen, alafu ni kama uko unafanya ibada hivi, happy Easter.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndo hii siku ambayo pia unasema machali wa A-Town pia swala la ibada linazingatiwa sana.
Yeah. Na sisi tuliona tufanye hivyo kwa sababu ukiwa inspiration wa kitaa kwa sisi unaonekana kama ukishakuwa mdudu lazima uwe muhuni ile wa kufanya mambo mabaya. Hapana, sisi wadudu unawakuta chachi wanasali kweli. Alafu pia kitu kingine ni kwa sababu ya kumwamini Mungu pia na kukumbusha watu wengine kwamba usimwangalie mtu kwenye mtandao tu muonekano nini. Watu si tunakutana kabisa yani na Sagodi.
Oh really?
Tunafanya kabisa mambo na unamuona huyu hapa.
Unakutana vipi na Mungu yani? Unakutana vipi na Mungu?
Kwanza kabisa nikwambie Mungu ni roho.
Na mimi nina roho. Kwa hiyo roho zinakutanaga.
Mm. Mm.
Unapata ma spirit.
Aje yani zinakutanaje?
Hizo ni level zingine za universe.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mambo ya spiritual way, wewe una roho yako, una energy yako ambayo inaweza kukupeleka pazuri au pabaya.
Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo energy yako unaituma iende kwa God ama iende kwa devil.
Ushawahi kumuona Mungu? Ushawahi kumuona Mungu?
Of course, hata hapa hivi God yuko, amumuoni?
Kabisa.
Machizi, amuoni kweli?
Tunamuona. Labda wao hawamuoni.
Amumuoni God?
Mimi namuona.
Halo, Mungu yuko kila mahali kila saa.
Yuko amejaa tele kila kona hii nyumba.
Sasa kama Mungu unamuona, kwa nini uliogopa huyu ng'ombe ambaye like 4 days ago ulishare video clip moja, kuna ng'ombe, kuna kondoo, kuna mbuzi I think, alafu kuna ng'ombe moja nyeupe hivi kageuka kama inakuangalia hivi. Ukaona kama bana isije tena kuwa msala hapa.
Unajua kwa nini hata hapo nilimuona Mungu? Nilimuona Mungu live kwanza. Unajua nilikuwa namchukua video ng'ombe alafu namwambiaje, tembea nitakukata mtama wewe. Nikamuona vu vu, nikaona kaambia no, I'm kidding.
Kage. Mm.
I'm kidding.
Hii video ya hii ngoma haijaweza kuwaletea shida kwa namna yoyote ile, kwa sababu tumekuwa tunaona ngoma za design hizo sana ambazo zinahusisha masuala ya Mungu alafu sio ngoma ya gospel, imekuwa inawaletea shida watu wengi sana, especially kwenye kufanya videos kwenye makanisa au nyimbo za ibada.
Acha kwanza nikwambie kitu.
Mm.
Hiyo ngoma ukisikiliza mwanzo mwisho, sisi hatuwezi kuletewa problem with that song.
Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ngoma inamtumikia, inaimbiwa Mungu.
Mm.
Mungu anaimbiwa wapi?
Mm.
Baharini.
Kanisani.
Bana.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni kitu, yani sisi tunatengeneza scenario, tunatengeneza video kwa ajili ya ilivyo.
Mm.
Movie ya Yesu hamjawahi kuona?
Mhm.
Yesu akupigwa kweli, yule mniga yule aliact Yesu si alipigwa kweli?
Mm. Mm.
Lakini ingekuwa unaenda kimkakati mbao ungeuliza kwa nini mlimpiga yule Yesu?
Mm. Mm.
Hata ndio alipigwa, lakini kwa nini mlishuti video ya design ile?
Mm. Mm.
No. Ukiwa kwenye wakati wa kufanya kitu kizuri kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lazima ukifanye kama kinavyotakiwa.
Mm. Mm.
Huwezi kuimba shalom alafu ukaenda kuimba ba.
Mm.
Doesn't make sense.
Yeah.
And for me, artist yangu inajibeba in that way. Nikiimba shalom, utaona video yake ni shalom.
Mm. Mm.
Nikiimba tuseme nikamwimbia labda mama, nyimbo yangu video yangu itakuwa ya mama.
Mm.
Siwezi kumwimbia mama nikaweka watoto au nikamweka baba au nikaweka na, lazima atakuwa ndo amebeba husika.
Mm. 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 Okay.
Nikiimbia uhuru, Independent Day, utaona storia ya uhuru na kila kitu na hivyo.
Mm.
So that is my artist thing, uhalisia.
Uhalisia. Okay.
Yeah.
And I don't think kama naweza nikapata problem on that way.